Tukisema dunia ina maajabu, inawezekana utabaki mdomo wazi, lakini kweli dunia imebeba mambo mengi ambayo yatakuacha mdomo wazi. Januari ya mwaka 1943, serikali ya Canada iliamua kuwatoa kina mama wote waliokuwa wanasubiri kujifungua katika wodi ya wazazi ya hospitali iliyokuwa inafahamika kama Civic Ottawa nchini humo, na kuweza kuwapeleka wanamama hao waende wakahudumiwe katika uwanja wa mpira ili tu mwanamke Juliana apate kujifungua. Je, huyu Juliana ni nani? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakuwa tunakusimulia mambo mengi ambayo kamwe haujawahi kuyafahamu. Historia iko hivi. Mwaka 1940, wakati Uholanzi inaongozwa na Malkia Wilhelmina, jeshi la Ujerumani likavamia nchi hiyo. Baada ya kuona hali sio shwari, malkia huyo akamsafirisha binti yake aliyekuwa anaitwa Juliana, aliyekuwa na watoto wawili mpaka Canada, ambako angeishi huko mpaka hali yake ikiwa sawa bana. Sasa akiwa Canada mwaka 1943, Juliana alifanikiwa kupata ujauzito na mumewe Bernhard, ambaye aliweza kukimbia naye kutoka Uholanzi na kuenda kuishi huko katika nchi ya Canada. Inaelezwa kuwa wakati wa kujifungua, serikali ya Canada kwa kuheshimu ukubwa wa Juliana ambaye ni mtoto wa malkia wa Uholanzi aliyekuwa uhamishoni nchini humo, ilibidi wawahamishe akina mama wote waliokuwa katika wodi ya wazazi ya hospitali inayofahamika kama Civic iliyoko huko Ottawa. Wakina mama hao waliweza kuhamishiwa katika uwanja wa mpira wa karibu ili waendelee kuhudumiwa huko. Na hilo lilitokana na kwamba Juliana kama mwana wa malkia alikuwa anahitaji heshima na upekee mkubwa wa kujifungua mtoto wake hospitalini hapo. Baada ya Juliana kujifungua Januari 19 ya mwaka 1943, ndipo alizaliwa Princess Margaret mwenye umri wa miaka 79 sasa, ambapo Margaret ni mtoto wa tatu wa Juliana. Juliana pamoja na mumewe na watoto wake watatu awali walikimbilia Canada akiwa na watoto wawili. Waliishi Canada kwa miaka 4. Baada ya kuona usalama wa nchini kwao umerejea, ndipo walipoweza kurudi na kuendelea na maisha Uholanzi mwaka 1944. Baada ya kurudi Uholanzi miaka 4 baadaye, mwaka 1948, Juliana akarithi nafasi ya umalkia wa Uholanzi kutoka kwa mama yake aliyekuwa anaitwa Wilhelmina, na yeye aliongoza nchi hiyo kama malkia kuanzia mwaka 1948 mpaka mnamo mwaka 1980. Baada ya kuachia ngazi hiyo mwaka 1980, Malkia Juliana akampa nafasi hiyo binti yake wa kwanza aliyekuwa anaitwa Beatrix. Wakati Juliana anakimbilia Canada, Beatrix alikuwa ni mdogo sana. Beatrix akaiongoza Uholanzi kama malkia kuanzia mwaka 1980 mpaka alipoweza kujiuzulu rasmi mwaka 2013. Aliyeweza kurithi nafasi hiyo ni mtoto wake wa kiume Willem Alexander, ambaye ndiye mfalme wa Uholanzi mpaka sasa. Na hata Alexander atakapoachia nafasi hiyo, mrithi atakuwa ni mwanaye wa kwanza ambaye ni Catalina Amalia mwenye umri wa miaka 19. Uholanzi haina rais, inaongozwa na kiti cha enzi cha mfalme kama ilivyo kwa Uingereza na Canada, ambapo kiongozi mkuu wa nchi kiutendaji ni waziri mkuu. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media.